Nyuma kimaendeleo. Bado Mbeya hali ni ile ile, malalamiko yale yale ya maji, ya miundombinu, ya barabara na kadhalika. Malalamiko ya Mbeya bado ni yale yale. Kwa tumeona turudi tena kwenu kuja kuwaeletea chama, kuwaomba mtazame upya maamuzi yenu, muipokee ACT Wazalendo kama jukwaa lenu la kuchochea maendeleo ya mkoa wenu. Na hapa tunazungumza na majimbo yote 7 ya mkoa wa Mbeya. Naizungumzia Mbeya, Mbeya ambayo ni ya tatu kwa kuchangia kwenye pato la taifa hapa Tanzania baada ya Dar es Salaam na Mwanza. Mbeya ambayo ni eneo lenye rasilimali nyingi, lenye rutuba, ardhi yenye rutuba, mnazalisha mazao mengi, mna rasilimali mbalimbali za madini. Mbeya hii inapaswa kuwa na uchumi mkubwa zaidi kuliko uchumi ilionao hivi sasa. Kinachokosekana Mbeya ni uongozi madhubuti wa kisiasa ambao unaweza ukautumia utajiri wa Mbeya kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya wanambeya. Mkoa wenu una ukubwa sawasawa na nchi ya Afrika Magharibi kule inaitwa Guinea Bissau. Mkoa wenu ina idadi ya watu takribani sawasawa na nchi kama Benin na nchi kama Burkina Faso, na ina eneo kubwa zaidi na idadi ya watu wengi zaidi kuliko nchi kama ya Togo. Mbeya ingekuwa nchi ingeweza kujiendesha na ingeweza kupiga hatua kubwa sana. Baadhi ya nchi nilizozitaja hazifikii hata robo ya utajiri wa Mbeya. Hiyo Guinea Bissau ambayo iko sawa kwa ukubwa kuliko Mbeya inategemea zao la korosho. Hiyo Burkina Faso inategemea pamba na dhahabu. Hiyo Benin inategemea pamba. Lakini Mbeya ina mazao ya biashara zaidi ya moja. Mbeya ina kahawa, Mbeya ina chai, Mbeya ina kokoa, Mbeya ina pareto, Mbeya ina kila aina ya mazao. Mbeya ina parachichi ambayo ni moja ya zao kubwa ambayo sasa hivi linatumika kwa ajili ya kukuza uchumi wa watu. Lakini Mbeya ina viungo na kadhalika. Mbeya ina madini. Kule Chunya nilikuwa leo asubuhi, ni madini ya dhahabu tu. Lakini Mbeya ina madini ambayo hayapatikani sehemu nyingi duniani yanayoitwa niobium, ambayo sasa hivi serikali inawaza kuhamisha gereza la Isanga ili kupisha watu wachimbe madini hayo ya niobium kutoka hapa Mbeya. Mbeya ina kila aina ya utajiri. Mbeya hii imekaa kimkakati. Mbeya inaweza kutumika kufika Malawi, kufika Zambia, kufika Kongo, kufika Msumbiji kwa kupitia kwenye Ziwa Nyasa na nchi za jirani kama Zimbabwe, Botswana na kadhalika. Lakini hali ya kiuchumi ya Mbeya ndio kama tunavyoiona. Bado mazao ya kilimo ambayo yanazalishwa Mbeya yanauzwa yakiwa ghafi. Wakati wa mavuno hakuna namna bora za kusaidia kinachoitwa post harvest losses. Wakina mama wanaolima mboga mboga wasipozifikisha sokoni mapema zinaharibika kwa sababu hakuna mifumo ya kuweza kutunza vitu kama hivi.
Kabwe kule madukani.
Lakini vile vile bado kuna malalamiko makubwa ya bei. Jana nimewaeleza, nilikuwa Kyela, wananchi kule wanalalamika bei ya kakao. Bei ya kakao, wanapeleka kakao yao kwenye vyama vya ushirika, hawajui bei ni kiasi gani. Watu wa chai Wanalipwa kiwango kidogo sana sasa hivi chai wanalipwa kilo moja shilingi 360, lakini inawezekana kabisa kuongeza kiwango kikubwa hicho. Mbeya inaweza ikabadilika kiuchumi kama ikipata viongozi wa kisiasa na chama cha siasa ambacho kina dhamira ya dhati ya kuibadilisha Mbeya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo ACT Wazalendo inataka kufanya. Na hii ndio ofa ambayo ACT Wazalendo inawapa wana Mbeya. Tumtupe maeneo ya kiuongozi, tupeni mitaa, tupeni vijiji, tupeni kata, tuna madiwani tuongoze halmashauri, tupeni wabunge, tupeni kura nyingi za rais, ili tuweze kufanya kazi ya mabadiliko ya kiuchumi ambayo inatakiwa kufanywa katika mkoa wa Mbeya. Nimewaeleza mkoa wenu ni watatu kiuchumi katika mikoa yote ya Tanzania baada ya Dar es Salaam na Mwanza, lakini tunaweza kuifanya Mbeya ikaikaribia Dar es Salaam. Tunaweza kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa Mbeya mara 4 ya kiwango cha uchumi uliopo hivi sasa. Tazameni chakula mlicho nacho, angalieni uzalishaji mkubwa wa mchele kule Mbarali. Mbarali peke yake leo ina zaidi ya viwanda 70 vya mpunga na kuweza kupata mchele na kuugredi mchele kwenye gredi mbalimbali. Leo hii kule Mbarali hata waziri wa viwanda na biashara hajakanyaga kwenye vile viwanda vya mpunga kule Mbarali. Na sio hivyo tu, bado serikali inataka kuwanyang'anya ardhi watu wa Mbarali ili kuua uchumi wote ule ambao watu wa Mbarali wameweza kuutengeneza wao wenyewe kwa jasho lao. Kyela ina mpunga, ina mchele wa kutosha kabisa, na ndio mchele unaopendwa, unaouzwa sana, watu wanautafuta kila pembe ya nchi yetu, kila pembe ya Afrika Mashariki. Tunaweza kuweka mkakati wa Mbeya sio tu kuilisha Tanzania, bali kulisha eneo lote hili la SADC. Tatizo Mbeya inakosa uongozi wenye maono, uongozi ambao unaweza ukabadilisha hali hizo za maisha ya watu, uongozi ambao upo kwenye chama cha siasa ambacho kinaweza kayabadilisha hayo na tukaibadilisha Mbeya. Tunataka tubadili aina hiyo ya siasa zinazofanyika Mbeya, na ndio ajenda yetu kubwa sisi ACT Wazalendo. Tunataka tufanye siasa ambazo tutakuja kwenu kusema mmetupa mji huu tukiwa hivi na tunamaliza tukiwa hivi, kwa kuongeza kasi ya uzalishaji,